Novemba 24 usiku wa Wasafi Festival katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Show inaanzia Mtwara alafu mikoa mingine itafuata. Huo ndo mchongo ambao sasa hivi upo kitaani. Kila kona unaopita is all about Wasafi Festival 2018. And as I told you kwamba tumetembelea hapa eneo ambalo Wasafi crew wanafanyia mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa na nini na vitu vingine kama hivyo. So kwenye pita pita zetu eneo hili hapa tukakutana na Moze Iyobo. Wengi mnamfahamu, sina haja hata ya kumtambulisha sana. Baba Kuki, mambo vipi?
Mambo poa, ni aje?
Shwari. Sasa mbona unaona kama wazidi kunenepa kweli jamani, tutaruka kweli Novemba 24?
Ya, inabidi niwe hivi mnene ili wewe uje kuniangalia ule unene unafanyaje pale stejini. Nikiwa modo kama wengine itakuwa sina kitu kipya, unajua eh? Yeah.
Sio kwamba mwili utakuongezea uzito uzito kidogo.
Hapana, sidhani. Huu mwili ndo unakufanya wewe uje kuniangalia nafanyaje pale siku ile hichi kibonge kinachezaje yani. Wewe fanya uje yani.
Tumezoea kumuona Moze Iyobo kwenye show zote za Diamond na tunajua Moze Iyobo waga anachezaje. Hem, niambie kitu gani cha tofauti kutoka kwa Wasafi crew ya dancers ambacho tutakiona siku hiyo, ambacho kitabaki kwenye akilini mwetu kwamba hakijawahi kufanyika isipokuwa kwenye Wasafi Festival?
Kikubwa tulichokiandaa ni kitu ambacho hatujawahi kukifanya. Unajua tushafanya show nyingi na watu wanatujua kama sisi tukija tunafanya 1 2 3. Lakini kikubwa tulichokiandaa sasa hivi tumefanya, yani tumejaribu kufanya kitu tofauti ambacho hatujawahi kukifanya. Na ni kwa sababu mziki unazaliwa upya na hata dansi zinazaliwa upya siku hiyo. Kwa hiyo tumeandaa kitu kizuri. Kikubwa tu ni watu waje kuona, waje afu watofautishe na show zingine ambazo zinaendelea sehemu zingine. Hilo tu. Yeah.
Moze Iyobo amesema mfike Nangwanda Sijaona ili mje kutofautisha kati ya show hii ya Wasafi Festival na show ambazo zinatokea sehemu nyingine. Wewe mwenyewe jibu unalo. Moze, niambie, lilipokuja wazo la kusema tunataka kufanya Wasafi Festival, ni nini ambao ilikuwa ushauri wako au ulifikiria nini kwa haraka haraka?
Mimi kwanza nilifurahi kusikia. Unajua kitu kama hicho kinapotokea zinatokea ajira nyingi unajua kwa vijana. Hususan mimi nimefikiria tu ndugu zangu waliokuwa nyuma yangu, unajua kazi yetu haina yaani ina ile mwamko mkubwa sana, lakini inapotokea kitu kama hichi unaona kama ulivyokuja, si tupo madansa sita, lakini tumehakikisha kwenye hii tunawapa ajira madansa wenzetu wengi, kama ulivyokuja umeona madansa wengi wale wote wana perform kwenye Wasafi Festival. Kwa hiyo kwetu sisi ni kama yani ni kitu tumekifurahia yani kusikia Wasafi Festival hivyo yani, yeah.
Na hii mchongo wa kwamba Wasafi Fest ni Wasafi Festival, lakini pia kuna wasanii wengine ambao wameshirikishwa humo ndani. Hii imekaaje? Kwa nini hamkuamua kufanya kama Wasafi as Wasafi? Kwa sababu mnatosha, wasanii Wasafi wako wengi na wanafanya vizuri. Kwa nini mka include na watu wengine?
Yale yale tunayarudia, tumeamua kutoa ajira kwa wengine pia, kwa sababu muziki ni unazaliwa upya, tofauti na ilivyokuwaga nyuma, watu walikuwa wanafanya show wanarudi nyumbani mifuko mitupu, lakini ukija kufanya show kwenye Wasafi Festival unarudi nyumbani vizuri na maisha yanaendelea hivyo. Yeah, tumeamua kutoa ajira yani kwa kifupi.
Wasafi WCB chini ya mtu mzima Diamond Platnumz wanakwambia wameamua kutoa ajira. Na yeye pia inawezekana ni nafasi yako. Sasa sijui ukija sasa hivi unaingia kwenye sekta ipi sasa hivi ukija?
Hamna, mimi nitafia kwenye hiyo stage hapo, mimi sitoshika mic, sitofanya chochote, mimi ni hapo hapo tu mpaka mwisho.
Bana Mtwara, mmebarikiwa sana. Show inakuja kuanzia nyumbani kwa kina Harmonize. Mimi nitegemea itaanzia Kigoma kwa kina Diamond, lakini wameamua kwamba ianzie Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Wewe unakosaje? Ni siku ya Novemba 24, taifa zima linahamia pale. Moze Iyobo pia kashatuthibitishia kwamba atakuwepo. Kitu cha mwisho cha kumalizia kwa wakazi wa Mtwara na wakazi wengine wote ambao sasa hizi wanajichanga changa tafuta 10,000 ya kuingilia siku hiyo.
Bwana, kikubwa kabisa wakazi wa Mtwara, sisi tunaomba tumje pale kwa wingi, kwa sababu tulichoandalia ni nyinyi mnataka kukiona na sio mwingine. Na usisubiri kuhadisiwa au kuona kwenye YouTube na nini, wewe njoo uone mwenyewe. Hicho tu ndo kikubwa yani. Au vipi bwana? Haya.
Na mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nilikwambia mwanzo kuwa leo Global TV tumetembelea eneo ambalo Wasafi Crew wanafanyia mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa. Wote tunajua kwamba tunaisubiria Wasafi Festival 2018, show itaanzia Mtwara alafu mikoa mingine itafuata. Ni kwa mtonyo wa buku 10 tu, wenyewe wanakuambia mchezo usiuchezee wewe. Mimi naitwa Isri Mohamed, mshukuru sana nyuma ya kamera na jini anaitwa Kamonga. Thank you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?